Kike wa kaunti hiyo Lydia Haika wameendelea kulilia serikali kuu kutimiza ahadi ya kukamilisha mabarabara muhimu kwenye kaunti hiyo zilizokwama, wakati huu wakielekeza kilio chao kwa naibu rais mpya Profesa Kithure Kindiki. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Licha ya kusubiri kwa muda mrefu kuhusiana na ahadi za miundo misingi hasa barabara kuu katika kaunti ya Taita Taveta kwa ajili ya kampeni, basi viongozi wa kaunti hii ya Taita Taveta hasa wabunge wameendelea kushinikiza serikali kuu kutimiza ahadi hiyo hasa katika swala nzima la barabara katika kaunti hii. Viongozi hao walipata fursa tena nyingine ya kuzungumza mbele ya naibu wa rais mpya Kithure Kindiki, na sasa tupate kusikia kauli zao zilikuwa namna gani.
Sisi hapa Taita na Taveta tuko nyuma sana kimaendeleo. Hapa toka asubuhi nilikuwa natandikwa kwa mtandao kuhusu barabara ya Taveta kwenda Njukini kwenda Ilasit. Najua Mheshimiwa Shake na Mheshimiwa Mwashako wako na jipu lingine inaitwa barabara ya Mto Mwagodi. Mimi ninaomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, hili jambo limeongelewa toka kitambo sana. Tunaomba.
I'll tell you, in Taita Taveta, in Kera, tuko na Kenya Roads Authority, Kenya Roads Authority. Hakuna hata barabara moja iko na lami under Kera. Zile barabara ziko na lami ni transit roads za Kenya. Tuko na hiyo ya kwenda Nairobi na tuko na ya kwenda Taveta. Hata hii ya kupanda Wundanyi 15 kilometers hapa ni ya Kenya. We don't have a Kera road that is tarmacked. The only one that had started, but kina Sanbalati wameingilia. Niyo imeitwa Mto Mwagodi, inaenda Msau, inaingia Mbale, inapanda Wundanyi, it's a ring road, inapita Werugha, inaingia Mghange, inashuka Bura. This road we were given in 2020. It started in 2021. It only happened 6 kilometers. It was given as an affirmative program in the previous government for Wundanyi constituency ambayo haina, it has only 2 kilometers of tarmac road.
Kwa hivyo tuko na expectations nyingi kama vile wajumbe walivyosema, sitarejelea. Tuko na shida kubwa sana hiyo barabara yetu, tunakuwa na maswali mengi, hii yetu ya Taveta hapo Ilasit na mengi. Tuko na shida ya stima, hasa hapa Mwatate tuko na hiyo shida, na yote hapo hayo yanatakana basi mtusaidie kuyatekeleza.
Umeweza kuelezwa mambo kadha wa kadha na viongozi wenzangu na wametaja hapa. Hayo ni mambo sugu ambayo yameweza kusumbua hapa Taita Taveta. Tukiongelea maji ni mambo ya mzima tu. Hiyo project ikikamilika, hata ikianza, tukipata maji hapa Taita Taveta, sisi tunafurahi, sisi tutashukuru. Mambo ya barabara, barabara mbili, na hizi mbili tunazililia sana because these are roads that already started. Si eti ni barabara mpya.
Namna ndizo kauli zao, ikiwa si mara ya kwanza kwao kuzungumzia barabara hizi, na sasa tutakuwa tunasubiri kuona tu itachukua muda gani kukamilika kwa barabara hizi. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki ukiwa maeneo hayo ya Taita Taveta. Baadhi ya viongozi